Laana inaanzia wapi? Laana inaanza kwa mtu pale ambapo mtu anaacha kabisa kumtegemea Mungu na anamtegemea mwanadamu. Kwenye maisha yangu mimi hapa, hata kama mwanadamu ungekuwa ni tajiri, ungekuwa wewe ndio umekaa kwenye lango kubwa la baraka, umekaa kwenye lango kubwa la mafanikio ya kwangu mimi, hutathubutu, sitathubutu, hutaniona nikija nikilamba miguu yako wala mkono, kwa sababu ninajua Mungu anaweza kutoa njia hata mahali ambapo hapana njia. Mungu anaweza kutoa njia hata kwenye maji, njia ikatokea. Mungu anaweza kuleta baraka kwa mtu hata kama mtu hakuenda hata darasa la kwanza wala la pili. Nataka nikwambie, ukianza kumtegemea Mungu, only God, only God, only God, kwa uaminifu na kwa unyenyekevu na kwa kumcha yeye na kwa kuongea naye kama Baba aliyeziumba mbingu na nchi, hakuna mwanadamu atakaye kutikisa wala hakuna mwanadamu atakayezuia baraka zako. Mimi kuna watu niliwaambia baraka yangu mimi ambaye Mungu ameiruhusu ije kwangu, hamna atakayeweza kuzuia, na sisemi hata kuchelewesha, wala hakuna atakayeweza kuchelewesha. Mi wako watu wamejaribu kubana makalio, wamejiarishia ili mimi nisifanikiwe, lakini wanashangaa naendelea kupenya, naendelea kusonga mbele. Wako watu wamesema maneno mabaya kwa watu wengine ambao wakati mwingine walikuwa wanafanyika baraka, Mungu alikuwa anawatumia ili kunibariki mimi kama mtumishi wa Mungu, lakini wakaanza kusema maneno mabaya, yule moja mbili, yule mbili tatu, ili wakizanishia kwamba nitaanguka. Lakini kila wanaposema ubaya wanashangaa. Ndio Mungu anatumia ule ubaya kuwa wema, na wale ambao wanaambiwa maneno yangu wanayeambiwa maneno yangu mabaya, wanayeletewa habari zangu kwa ubaya, wale ndo wananikaribia na wengine wananipa habari. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, mimi msimamo wangu na imani yangu nimeweka kwa Mungu. Ninajua anayeweza kumbariki mtu, anayeweza kumwinua mtu sio mtu bali ni Mungu. Ila Mungu ana kawaida ya kutumia mtu. Ukiona kuna mtu alitumiwa na Mungu kuwa baraka kwako, na huyo mtu akapitishiwa maneno, akaingiwa na roho ya Ibilisi, usiogope. Mungu atakuinulia watu wengine. Hata kama kuna mahali unapitia, hata kama umelala na njaa, hata kama una changamoto ya kukosa fedha, hata kama unahitaji msaada, hata kama umelala njaa, usionyeshe watu umelala njaa, kwa sababu kati ya watu 20 wanaoona umelala njaa, kuna wengine wakikusaidia watakusema, watasema wewe si ulikuja kwangu unakufa na njaa nikakupa hela. Wewe si ulikuja kwangu hauna hata viatu vya kuvaa nikakupa viatu. Wanadamu wana kawaida ya kusema kwa yale yaliyo, kwa ile misaada waliokutendea, lakini Mungu akikufanyia msaada, msaada wa Mungu hautangazwi. Ukiona mtu amekusapoti au amekusaidia au amekubeba kwa changamoto fulani uliyoipitia, alafu kwa changamoto ile uliyoipitia kwa kukusaidia kwake akaanza kutangaza kwa watu, akasema yule kama sio mimi asingefika hapo, kama sio mimi kumpa chakula angekufa na njaa. Ujue huyo mtu akukusaidia kwa nia iliyo njema, alikusaidia ili ajionyeshe kwa watu, bila yeye wewe usingefika hapo. Na Biblia inasema watu wa namna hiyo tayari wamekwisha kupata thawabu yao.